Serikali imesema kuanzia sasa halmashauri za wilaya zote nchini zitatakiwa kutenga bajeti inayotokana na mapato yao ya ndani kwa ajili ya kutekeleza mambo mbalimbali ya sekta ya maji ndani ya halmashauri zao, ikiwemo ujenzi wa miundombinu na ufufuaji wa miradi ambayo imekufa au inaelekea kufa. Faraja Kihongole.
Naibu Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo ameyasema hayo wakati anafunga mkutano wa 10 wa mwaka wa wadau wa maji, mkutano unaokutanisha wadau wote wa maji kote nchini yakiwemo mashirika ya kimataifa na nchi wahisani, unaoandaliwa na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Naibu Waziri Jafo amesema pamoja na sekta ya maji kuwa ndio muhimili mkubwa katika kuleta mafanikio kwenye sekta nyingine ikiwemo afya, kilimo na elimu, sekta hiyo utekelezaji wa miradi yake uliachiwa wahisani peke yao na hivyo kusababisha miradi mingi kutomalizika na inayomalizika wakati mwingine kutokumalizika kwa wakati, na ile ambayo ilitekelezwa siku za nyuma kufa kutokana na usimamizi mbovu au kukosa mtu sahihi kati ya Wizara ya Maji na TAMISEMI wa kuisimamia.
Kwamba utekelezaji wa halmashauri katika ukusanyaji wa mapato hivi sasa, halmashauri sasa sababu zimejiweka vizuri, sasa zinaanza kukusanya mapato. Tujitahidi kwa kadri iwezekanavyo katika bajeti zetu za mwaka sasa, kila halmashauri angalau iweze kujielekeza katika kuhakikisha kwamba tunawekeza katika miundombinu ya maji. Ukija huku nyuma unakuja kuona kwamba halmashauri hata ikikusanya mapato lakini inapeleka katika swala la elimu au swala la barabara au mambo mengine yote, swala la afya, lakini maji ilikuwa sio kipaumbele. Maji ilikuwa inaonekana kama ni ajenda ya wafadhili.
Na uzuri kwenye mpangilio mpya wa malengo ya maendeleo kwa ajili ya dunia hii ambayo kwa Kiingereza wanaita Sustainable Development Goals, moja ya malengo makubwa yaliyowekwa, lengo namba 6 mwaka huu limejitokeza ni maji.
Wakati huo huo, Naibu Waziri Jafo amewataka wahujumu wa miundombinu ya maji kote nchini kuacha tabia hiyo mara moja, kwani hivi sasa serikali ya awamu ya tano moja ya vipaumbele vyake ni sekta ya maji, hivyo hawatafumbia macho vitendo vyovyote vile vya uhujumu miundombinu ya maji.
Mimi hili nadhani tutaliweka vizuri kiserikali kwamba hasa wakandarasi ambao kwa njia moja au nyingine baada ya kufanya assessment imeonekana miradi yao wamepewa pesa za serikali, lakini baada ya muda fulani miradi yao pampu zao zimekuwa zimeshindwa kufanya kazi. Kwa kweli hawa lazima serikali tuweke katika jicho la karibu, tuangalie jinsi gani watafanya, tuwawajibishe.
Hata hivyo, serikali imesema itahakikisha miradi yote ambayo haikukamilika kwenye uongozi wa awamu ya nne inakamilika awamu hii ili malengo ya serikali ya kuhakikisha ifikapo 2020 asilimia 95 ya wakazi wa mijini na asilimia 85 ya wakazi wa vijijini wanapata huduma ya maji safi na salama. Faraja Kihongole, Dar es Salaam.